Tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka 2020, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni iliandika barua kwa msanii Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi kuwajulisha kuhusu muafaka wa siku 14 ambazo walichukua kukaa ndani ili kujitazamia au kuangalia kama wana maambukizi ya COVID-19. Barua hii iliandikwa na ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Kinondoni na inasema kwamba yahusu karantini ya COVID-19 baada ya siku 14. Inasema kwamba tafadhali husika na maada tajwa hapo juu. Ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni inamruhusu Bwana Nasib Abdul Juma kutoka katika karantini ya siku 14 baada ya kuwafuatilia na timu na kujiridhisha kuwa hana dalili za maambukizi ya ugonjwa wa korona katika kipindi hicho cha siku 14. Hivyo inamruhusu aendelee na shughuli zake za kawaida za kila siku. Pamoja na hiyo, aendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo kwa utaratibu ulioweka. Naomba kuwasilisha. Na ikaweka saini pale na Dr. Samuel Laizer, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Hii ni habari njema sana kwa msanii huyu mkubwa kabisa pale Tanzania, lakini na kwa ndugu mbalimbali ambao walikuwa katika karantini ile kwa hizi siku 14. Kwa kweli ni jambo kubwa sana kuona kwamba hawa watu hawana maambukizi ya corona, kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi Tanzania ilikuwa na maambukizi 19, watu 19, lakini mtu mmoja amekwisha kufa siku ya jana, na mtu mmoja pia meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK ametoa taarifa juzi kwamba yupo salama. Ngoja mimi nisome hapa pia yale ambayo ameandika. Na haya ndiyo aliyosema, anasema after 14 days got tested twice and both results came negative and now I'm out of isolation center. Thanks to Allah, thanks to doctors, nurses and to government. So Sallam SK siku ya jana naye alitoa taarifa ya kuachiwa huru baada ya kupona ugonjwa wa corona, kwa sababu ikumbuke kwamba hapo mwanzoni baada ya trip ya Europe ambayo Diamond alikuwa akifanya, Sallam SK aligundulika kwamba ana maambukizi ya corona, COVID-19, na aliporejea nyumbani akawa amewekwa peke yake na kuhudumiwa, na mpaka sasa hivi napozungumza anaendelea salama, kwamba amepona kabisa na yupo mtaani anaendelea na maisha ya kila siku. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo anawapa ndugu zetu waendelee kupona na waendelee kujisikia vizuri. Lakini pia ni maombi yetu kwa Watanzania wengine wote ambao wameathirika kwamba wapate nafuu mapema na si nafuu tu wapone. Kama ndugu yetu Mwana FA, siku chache zilizopita, siku 6 zilizopita alitoa video yake Instagram akipiga push up na akaandika kwamba Mungu ni mwema, Mungu ana nguvu sana. Siku ya 8 hapa kwenye isolation na siku ya 10 toka nilipoanza kuumwa, na kama Mheshimiwa Rais Magufuli alivyosema, mengine tunaweza hata hizi. Nimepimwa kuona kama wazee wa kazi bado wapo mwilini, nasubiria kujibiwa, lakini najisikia sawa kabisa. Sema tu mwili tumekongoroka kidogo. Tuendelee kuchukua tahadhari za kutosha na kufuata maelekezo ya wataalamu. Tuwe makini, sio waoga. Uoga unapunguza hata kinga za mwili. Hii kitu tunaishinda. Hayo ni maneno ya mwanamuziki wa hip hop Mwana FA siku 6 zilizopita, na mpaka sasa hivi bado hajatujulisha majibu yake, lakini tunatumai kwamba soon atatuambia anaendeleaje. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu kwa Watanzania wote ambao wanaendelea vizuri na maambukizi ambao wanaonekana kama maambukizi yanaendelea kupona, na ni maombi yetu kwa Watanzania wengine wote ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huu, basi Mungu awaponye kabisa na warudi katika kazi zao za kila siku. Lakini pia niendelee tu kuwahimiza Watanzania wote kuendelea kuwa makini na ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni kweli na unaendelea kuchukua kasi kubwa sana duniani. Mpaka sasa hivi United States of America inaongoza kwa maambukizi na inayofuatia ni Italy na nchi nyingine zinaendelea. Nimeona list leo asubuhi ya nchi kama 15, lakini nashukuru Mungu nchi ya Afrika bado haiko pale, lakini Afrika pia mambo yanaendelea sio mazuri sana, sana sana kule South Africa maambukizi ni mengi sana.
Na hapo Uganda pia maambukizi yamezidi kuendelea, lakini tuendelee kumwomba Mungu na tuendelee kuchukua tahadhari, kunawa mikono, kukaa ndani, lakini pia kutumia mask, lakini pia kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari kila itwapo leo ili kwamba maambukizi haya yasiweze kuendelea na hatimaye tupige ugonjwa huu na turudishe kule kwao ulikotoka, and that's hell. So thank you so much guys, and take care everybody, and congratulations to Diamond and the whole team of Wasafi for beating this disease. Yeah, like hii video lakini share pia na ucomment na subscribe kupata taarifa mbalimbali. Swahili Nation, Swahilitotheworld. Peace out.